Mpendwa, nakukaribisha tena kwenye runinga ya Hope Channel Kenya HCK, runinga ambayo inakuletea vipindi vinavyokutayarisha vile unavyoishi maisha ya ulimwengu huu na kujitayarisha kwa ajili ya kurudi kwake Yesu mara ya pili hivi karibuni. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontita. Kipindi hiki ni The Story Line, yaani ni kipindi ambacho kinakuletea ushuhuda wa watu mbalimbali ambao wanapoangalia maisha yao wanaona kwamba Mungu kweli amekuwa mwaminifu. Licha ya kwamba wamepitia changamoto nyingi, wameona Mungu akiwatendea mambo makuu, na wanasema basi, hebu tuambie wenzetu ambao pengine kwa sababu moja ama nyingine wanahusunika, wameanza kukata tamaa, wawaambie kwamba kuna Mungu. Sasa leo tukabarikiwa na mgeni, ananiambia kwamba yeye ni pasta, anaendelea kumalizia shule pale Bugema, Uganda. Atahitimu kuwa pasta hivi karibuni, lakini hata hivyo ashaanza kazi mapema. Yeye ni chaplain wa Kagwathi Seventh Day Adventist School na jina lake ni Pastor Veronicah Kwamboka. Dadangu, karibu sana.
Asante Madam Catherine.
Sasa wewe ni pasta.
Mimi ni pastor.
Ni kazi ngumu?
Si ngumu ukiwa umeitwa na Mungu na umeikubali.
Kwa hivyo unaamini uliitwa na Mungu?
Niliitwa.
Okay. Niambie kidogo, ulizaliwa wapi?
Mimi nilizaliwa mahali Kisii ambao ni Keroka. Unapoingia Keroka unafika Ibacho. Kanisa langu la nyumbani ni Kenyerere SDA Church.
Hapo ndio nyumbani.
Hapo ndio nyumbani.
Ulizaliwa kwa familia ya Waadventista wa Sabato?
Nilizaliwa kwa familia ya Adventista wa Sabato. Hata nikiwa mdogo niliombewa kanisani. Nashukuru wazazi wangu walinilea kanisani.
Kwa hiyo maisha yako ya utotoni wote hivi ulivyozaliwa, ulianza kupelekwa kanisani, ukafanyiwa ile tunasema child dedication.
Yes, nilifanyiwa na wazazi wangu.
Uliniambia hapo awali kitambo kidogo kwamba pia ukiwa kasichana tu babako akatoa shamba ya kanisa.
Yes, baba.
Alafu wazee wa kanisa wakasema kwamba wanapopeana hiyo shamba kwa Mungu pia wanataka wachaguliwe mtoto mmoja hivi naye awe dedicated, awe wa Mungu wa kumfanyia kazi. Na ikakuwa ni wewe.
Ni mimi.
Ulikuwa na umri gani?
Nilikuwa na 14 years old.
Ulielewa walikuwa wanafanya nini lakini?
Sikuelewa. Niliona tu ni maombi tu, sikujua kama niliona tu ni maombi tu ya kawaida.
Kwa hivyo sio jambo ambalo ulitilia maanani wakati huo.
Sikutilia maanani. Niliona tu ni wazazi, nimeombewa tu na wachungaji, ikaishia tu hapo.
Kwa hivyo maisha ya baadaye yalibadilika katika ukiwa mwanafunzi, unapoendelea na maisha, ulisahau yale maombi nafikiri pale.
Nilisahau nilipofika form 1 secondary. Najua mtoto anapofika 13 age, sana sana watoto wengi wanasahau mambo ya Mungu. Wanaona tu kwa sababu ya teen age, hiyo ni stage ambayo inasumbua vijana wengi. Kwa hivyo nilipofika secondary sikuona ya kwamba nilikuwa Mkristo, lakini wa kwenda tu kanisani.
Lakini kuna wakati uliacha kanisa basi?
Hakuna siku acha kanisa.
Ulikuwa unaenda tu?
Nilikuwa naenda tu kwa sababu watu wanaenda, kwa sababu wazazi wangu walikuwa Adventista. Na babangu alikuwa ni church elder.
Ulikuwa unawafuata tu.
Naenda tu.
Unasema wasichekelewa kwamba umebaki nyumbani.
Yeah, na nisije kuchapwa.
Lakini kutoka kwa moyo wako kulikuwa na kitu ambacho kilikufanya usiwe na ule uzito kwa Ukristo wako.
Kwa sababu ya maisha ya utoto tu.
Niambie sasa, ukamaliza kidato cha 4?
Yes, wazazi wangu walinisaidia nikasoma. Nikafika kidato cha 3. Alafu ni ndugu yangu first born wetu akanichukua. Nikasoma shule pale Nakuru Inaitwa Stoito Secondary. Ndugu yangu ndiye alinilipia school fees ya form 4. Na ninashukuru Mungu nikaweza kumaliza form 4.
Alafu?
Alafu nilipomaliza shule nikakuwa youth leader kwa kanisa letu la nyumbani. Lakini kwa sababu nilikuwa strong, msichana ambao ni kijana ambao ni supavu kanisani. Lakini nikateleza. Nikapata rafiki tu. Akaniambia nifanye shortcut. Akanichukua Mombasa.
Kama mke wake?
Kama mke.
Ulimpata kanisani ama hivyo tu hapo kijijini?
Sio kijijini tu, ni rafiki tu alikuwa anafanya kazi Mombasa. Aliponiambia nakupenda, tuende tukaende kuishi huko, nikafurahi sana kwenda kukaa Mombasa.
Ulikuwa na umri gani wakati huo?
Nilikuwa just 22 years.
Kweli ulikuwa katoto.
Katoto after school.
Ukaenda sasa ukaolewa niseme. Ile wanasema come we stay.
Ni kama ilikuwa hiyo.
Maisha sasa ya kuwa mke wa mtu yalikuwaje kwa ukiwa na huo umri wa miaka 22?
Maisha ya mtoto, kuolewa ukiwa mtoto kuna changamoto. Kwa sababu hujajua kuwa mama ni nini. Ukipata mtoto, saa zingine changamoto ya kulea ukiwa mdogo. Mtoto anaweza kulia na wewe ulie. Kwa sababu sikuzoea kulea watoto nikiwa mdogo. Nikiwa seventh born in my family. Sasa nilikuwa sasa kama mtoto pia mimi. Lakini sasa nilipoanza maisha ya kulea, haikuwa kazi rahisi. Ilikuwa changamoto. Nakumbuka siku moja nikiwa na mtoto wa pili, akiwa na 6 months akakuwa mgonjwa. Sasa sielewi kwa sababu ni mtoto. Hata nikigusa mtoto nasikia mwili ni moto. Nampeleka tu hospitali anapewa Panadol. Nikaendelea hivyo. Kumbe mtoto anaendelea kuzidiwa. Kwa sababu sikujua, mtoto akaanza kudhoofika. Hakuli, hanyonyi, mtoto akakuwa uso akakuwa mweupe, nywele zikakaa kama white hivi. Hapa nyuma akakuwa na mfupa. Sasa mtoto wangu hachezi, akaa tu hapa, hata ukimwangalia hana amani. Mimi sikuelewa kwa sababu ya utoto. Sasa siku moja baba yake akaniambia, mtoto ni vizuri umpeleke kwa hospitali kubwa. Lakini mtoto alikuwa amekuwa mgonjwa sana, kwa sababu sikuwa naelewa, mimi naona tu mtoto ako sawa. Kufika kwa daktari, daktari akaangalia mtoto akaniangalia. Akaniambia, mama, I'm very sorry. Wewe umeacha mtoto amekuwa mgonjwa kiasi hiki. Angalia sasa mtoto amedhoofika. Sioni kama kuna hope kwa huyu mtoto. Hapo nikastuka. Akaniambia sasa ni bahati. Akikunywa dawa hizi amalize atapona, lakini asipomaliza ni bahati mbaya. Sasa hapo ndio nikastuka. Nikaanza kumemorize the verses I used to memorize nikiwa mdogo.
Lakini ulikuwa unaenda kanisa wakati huu kweli?
Ye, nilikuwa naenda tu.
Unaenda tu?
Naenda. Kwa sababu si nililelewa kwa kanisa. Sasa ninaendelea kwenda.
Na mzee alikuwa anaenda kanisani, bwanako?
Mzee alikuwa anaenda lakini akakuja aka backslide kidogo. Sasa mtoto alipokuwa mgonjwa, hapo ndipo nilipoambiwa na daktari kwamba mtoto huyu hana maisha, haezi pona. Ai, nikastuka. Nikakumbuka Mungu alikuwa anatuambia unapoomba chochote kwa jina lake anakupatia. Nami nikaambia Mungu, naomba huyu mtoto uhai wake kwa jina lako. Na Mungu, huyo mtoto atakapopona nitajua kwamba kuna Mungu na nitakutumikia. Na nitajua ahadi zako ni za kweli na hata ni za milele. Sasa nikaongea na Mungu, nikamwambia Mungu, ninaomba unipatie uhai wa huyu mtoto, nisione akiniacha. Na Mungu aliweza kusikia hayo maombi.
Huyo mtoto vile alikuwa amedhoofika kiasi hicho, aliweza kupona.
Amen.
Yeah, na sasa ni kijana mkubwa. Na anasoma na anampenda Mungu.
Amen.
Na ninamwambia wewe, ninapokuona ninaona Mungu. Na kupitia kwako nilipatia Mungu agano kwamba nitamtumikia milele.
Sasa hapo ndio ulifanya urafiki na uhusiano mpya na Mungu.
Hapo sasa ndio uhusiano Wakati wa shida.
wakati wa shida.
Ni kama wakati wa Yona alipochukua the other direction. Alipoingia tumboni mwa samaki, ndiye aliomba Mungu niondoe katika tumbo hii. Na akaweza kujua kwamba kuna Mungu. Kwa hivyo Mungu anaweza ruhusu, lakini kuna siku atakupata kama alikuwa amekuchagua.
Sasa maisha yako yaliendeleaje kuanzia hapo?
Ai. Sasa hapo nikajitoa kamili, nikasurrender totally kwa Mungu. Nikaanza kwenda kanisani. Sasa nikajua kwamba kuna Mungu. Kumbe wakati huo nilikuwa nasikia kwamba kuna Mungu. Lakini sasa hapo Mungu nikaona mkono wake. Kwa kuwa nilimwambia utakapoponya huyu mtoto wangu, nitajua kwamba kuna Mungu na nitakutumikia. Na kuna agano ingine nilimpatia, nikasema Mungu, kama mtoto hatapona, sioni kama nitaona kama kuna Mungu na sitakutumikia. Lakini Mungu akapatia mtoto maisha. Sasa nikajua kwamba hakika kuna Mungu.
Ulijitoa kivipi sasa?
Sasa hapo nilipoahidi Mungu ya kwamba nitakutumikia kwa kanisa, sasa nilikuwa sikosi kanisa langu kila siku asubuhi, na nikakuwa mwaminifu kwa kutoa zaka na sadaka. Nilikuwa nafanya biashara. Sasa nikiuza, nilikuwa nauza maji kwa mfereji. Kama nimeuza shilingi 100, ninatoa 10%, ninatoa shilingi 10, naweka kwa bahasha. 10 shillings kila siku. Natoa 10 tithe na 10 offering. Kila siku natoa 20 shillings. Na ikifika siku ya Sabbath, ninapohesabu hiyo pesa, ninaona sio mimi nilitoa. Kwa sababu ilikuwa inafika over 400, over 500. Hata treasurer wa kanisa wakajua, how comes huyu mtu anafanya kazi gani? Hapo sasa nikaanza kuwa mwaminifu kwanza kwa kutoa zaka na sadaka. Nikakuwa mwaminifu kwa kwenda hata kanisa kufagia. Nikakuwa mwaminifu hata Wednesday devotions. Na sana sana nikakuwa sana kwa kuomba. Hata kanisa langu walikuwa wakiniita prayer warrior. Kwa sababu every Sabbath nilikuwa nachaguliwa kuomba ile ombi kuu. Ninawauliza jamani, kila wakati mimi wanasema unapoomba tunasikia vizuri. Kwa hivyo wakanichagua like a prayer warrior in the church.
Alafu na nyumbani mzee sasa ulikuwa unamwacha nyuma ama ilikuwaje?
Sasa hapo nilipokuwa devoted na mzee akarudi chini. Akaanza kurudi nyuma. Sasa nikaanza sasa kuwa na maadui wengi. Nikapata watu wameanza kunichukia. Hata wale waliokuwa marafiki zangu wameanza kunipandika majina. Kwamba kuna siku moja niliambia marafiki zangu tuombe. Wakasema, yani Veronicah, unajiona wewe ni mtakatifu sana. Sasa ilikuwa si kitu rahisi. Unapokutana na Mungu, unakutana na pia unakuwa na marafiki. Dunia inakukataa.
Sasa mzee alikuchukia ama ilikuwaje?
Sasa nikaona upendo umeisha. Hakuna amani, sasa amani ikakosa nyumbani. Sasa nikaona kama amani imekosa nyumbani, wacha sasa Mungu aweze kuwa rafiki wangu wa karibu sana. Sasa nikaweka Mungu katika ile nafasi ya mzee.
Na mlikuwa mngali mnaishi pamoja.
Sasa hapo alipoona nimekuwa Mkristo, akanianza kuniambia mimi sitaki Wakristo kwa nyumba yangu. Uamue, mambo ni mawili. Ni mimi ama ni Mungu. Nikamwambia ni Mungu. Akasikia vibaya. Akasema sasa nimekuacha na huyo Mungu.
Akahama.
Wakati huo ulikuwa tu unauza manguo.
Sasa nilikuwa na duka wakati huo, Mungu alitubariki. Nilikuwa nimebarikiwa kabla mambo ilikuwa imeanza kwenda vyema. Mzee amenifungulia duka kubwa ya kuuza nguo. Nami nilikuwa na biashara yangu ya kuuza sabuni na chiki. Sasa pesa ikaanza kuingia. Pesa ilipoanza kuingia sasa hata tulikuwa tumekaa kwa nyumba ndogo, tukahama, tukaingia nyumba kubwa. Sasa nikaona mibaraka. Sasa mibaraka ilipoanza, all of sudden tena shida ikaanza. Shetani sasa akaingilia ile mali, ikaisha yote. Pesa ikaisha kwa sababu ilipata midomo mingine ya kumeza.
Midomo gani?
Labda mzee alikuwa ameenda nje kupeweka mwingine kwa sababu
Oh, alijitafutia kasweet.
Ka sweetheart.
Okay. Sasa unaweza kusema kwamba pengine kukua kwako kwa kujitolea kwa Mungu kiasi hicho kulifanya mzee akaona kwamba ni kama umemwacha, ama unaonaje?
Ni kama mzee alipoona nimekuwa devoted sana, tukaanza kusumbuana. Akaniambia sasa achana na hizo kanisa.
Na wewe ukaamua hutaacha.
Nikamwambia sitaacha Mungu.
Sasa niambie Pastor Veronicah, ilikuwaje sasa ukaja ukawa pastor?
Sasa wakati nilipopitia changamoto, nimekataliwa na kila mtu. Sasa nikasema nitamtafuta huyu Mungu aweze kuwa rafiki wangu wa karibu, kwa sababu nilipaki, unajua it is so much painful kama mzee amekuacha. Sasa hiyo nafasi ikabaki, nikaona wacha nimweke Mungu aweze kuwa rafiki wangu wa karibu. Sasa nilipoamua hivyo, nikajitoa kabisa kwa Mungu. Kama ni kanisani, ninaenda. Kama ni kwenda kwa Dorcas kuhubiri kwa Women Ministry, hata nikakuwa deacon, head deaconess wa kanisa. Sasa nikaamua Mungu nitamtumikia. Sasa nilipoamua, nikaanza kuambia marafiki zangu, nilikuwa naimba kwaya. Nikawaambia mimi sasa nitaacha kuimba kwaya, ninaenda kwa pastor. Wakacheka, wakaniambia, "Veronicah, are you serious?" Nikawaambia mimi naenda kusomea uchungaji. Hawakuamini kwa sababu walikuwa wanaona sina njia ya kupata school fees. Mzee ndio huyo, na mimi siwezi kwa sababu biashara yangu ilikuwa imeenda chini. Lakini nikawaambia mimi aliyeniita atanilipia school fees. Nikaongea na pasta wangu, pasta aliyekuwa kwa district. Nikamwambia pasta, mimi mahali imefika ninaona nitumikie Mungu, kwa sababu ninapoenda kutafuta kazi ninaambiwa niende siku ya Sabato, na mimi nimeamua sitatumikia mwanadamu, ninataka kumtumikia Mungu full time. Sasa nimeamua kuwa mchungaji, nitafanya nini ili niweze kuwa mchungaji? Akaniambia, "Veronicah, are you serious?" Nikamwambia pastor, nataka kuwa mchungaji. Akaniambia kile utafanya, nitakuulizia mtu atakusaidia. Nilikuwa na jirani yangu hapo, alikuwa anasoma Bugema University. Kaenda nikamwambia nitafanya aje ili niende kusoma. Yule rafiki naye akaniambia si ngumu, kama wewe umesoma umefika form 4, unaenda mpaka Uganda Bugema, unafanya mtihani, halafu unapewa admission letter. Sasa nikaona sasa nitafanya hivyo. Sasa nilikuwa nasikia sauti ya Mungu ikiniongelesha ndani yangu. Hata nikifanya kazi yoyote sina amani. Kazi nataka tu ni kumtumikia Mungu. Sasa nikasema hata nikipata kama ni kazi cheo gani, lakini sasa mahali nimefika, nimeamua kabisa kumtumikia Mungu. Sasa hapo nilipoamua hivyo, Sasa nilikuwa na changamoto ya pesa. Sina hata fare ya kutoka huko niende mpaka Bugema kutafuta admission. Sasa ikabidi niambie marafiki. Na marafiki wangu wa karibu ilikuwa ni kanisa. Nikaambia church elders ya kwamba niko na call, nataka kusoma. Nitafanyaje? Nikaongea na pastor. Nilipoongea na kanisa, wakanisaidia pesa. Nikaenda mpaka Bugema. Wakaniombea, nikaenda nikafanya mtihani, nikapata certificate, yani barua ya admission letter ya kuingia sasa.
Ya kuku. Na hukuwa na pesa?
Sikuwa na pesa.
Na watoto ulikuwa unawasomesha kivipi?
Lakini Watoto sasa walikuwa sponsored. Walikuwa kwa shule ambao ni primary. Walikuwa primary, walikuwa sponsored.
Sasa ukapata barua ya kupeleka university.
Yes.
Ukarudi nayo.
Nikarudi nayo. Sasa unajua marafiki zangu ni nani?
Watu wa kanisa.
Ni kanisa.
Wakakuchangia.
Wakanichangia. Sasa waliponichangia nikaenda shule. Nilipoenda, bahati mbaya ile pesa walinichangia, nilipofika boda nikakoniwa ikapotea
Yote.
Yote. Nikabaki bila.
Ilikuwaje?
Si nilianza kubadilisha za Kenya na Uganda. Kumbe wamenipatia fake money.
Ukifika shule ukaambiwa yani makaratasi.
Ni makaratasi haifanyi. Sasa ikabidi tena nirudi. Na sikurudi, nikaenda kwa dada yangu. Akanitafutia kibarua, nikafanya, nikapata tena pesa kidogo.
Na sasa watoto ulikuwa umewaacha na nani?
Watoto nilikuwa, kijana wangu alikuwa class 8. Nilikuwa nimemwacha na watoto na huyo mdogo wake. Lakini huyu baba yake alikuwa anakuja tu anaangalia na naenda.
Wow, mtazamaji mpenda, sikiza. Kuna mambo ambayo hatuelewi lakini Mungu anayafahamu. Huyu dada anasema kwamba yeye alikuwa ameachia shule pale mbali na kuolewa. Kule kutembelea mwanaume hivi na kwenda sababu ashakwambia nakupenda. Lakini maisha hayakuwa rahisi alipomkubali Yesu kabisa na kuanza kumfanyia kazi. Halafu akapokea mwito wa kwenda shuleni kusoma kuwa mchungaji. Bila pesa, hana kazi, na kuchangiwa pesa ya kwanza, basi ndio hiyo ikapotelea pale mpakani, sababu huyu hakuwa amesafiri ajue tofauti ya pesa ya iko halali na ile ambayo ni ya uongo. Lakini usiende mbali, sababu vile unavyomuona hayo yote ameyaweka nyuma, sababu Mungu alifanya miujiza. Sasa tutakunywa maji kidogo, tukirudi atatuambia ilikuwaje akaendelea kumaliza shule, na hata hivyo ana maisha mapya kwingine. Usiende mbali. Haya sasa, mtazamaji mpendwa, karibu tena kwenye runinga ya Hope Channel Kenya. Tunashukuru kwamba uko pamoja nasi. Najua kwamba kuna wengi nimekutana nao wakasema, ningependa kuja pale studioni na mimi nitoe ushuhuda wangu na kukaribisha. Lakini kwa leo nina mgeni ambaye anaitwa Pastor Veronicah Kwamboka. Anafanya kazi pale Kagwathi Seventh Day Adventist School kama chaplain, yani anasimamia wanafunzi kwa mambo ya kiroho. Na leo anatuambia kwamba yeye yale maombi aliyofanyiwa akiwa mdogo kwamba awe mtenda kazi wa kanisa wa kufanyia Mungu aliyasahau.
Kama Jona tu akaenda shughuli zake, lakini Mungu akamrudisha na sasa anaendelea kumtumikia. Dada Veronicah, karibu sana.
Asante.
Sasa niambie, tulipoenda break kidogo uliniambia kwamba sasa ukachangiwa pesa, ukaipiwa bala boda, ukaenda ukatafuta kibarua, ukafanya, ukapata pesa, ukarudi shule na watoto umewaachia mzee pale nyumbani pale Mombasa. Sasa ikakuwaje? Fedha zingine ukatoa wapi?
Ilikuwa ni shida. Pesa nilikosa. Nikateseka. Hata nilipoenda shule nikafanya work program. Nililima eka 2. Unajua eka 2?
Peke yako?
Peke yangu. Heka moja ni 3000. Nikapata 6000 kwa work program.
Ulikuwa unalima wakati gani? Wakati wengine wako darasani ama jioni?
Sasa nilikuwa nikuwe regular student. Sasa ikabidi nikuwe in service. Sasa wakati huo nikaenda mapema. Na hiyo 6000 haikutosha. Ikabidi sasa nirudi kwa mamangu mzazi. Na unajua mamangu ni old, ni mzee sana na ako single. Babangu alikufa 15 years ago. Nikaelezea mama yangu. Mama yangu akakumbuka. Akaniambia, wewe, nakumbuka tangu utoto wako jinsi ulikuwa unampenda Mungu. Hata wakati ulikubali ili utumikie Mungu. Mama yangu kupitia kwa baraka pesa za mzazi nikaingia shule. Mamangu akaenda akakopa shilingi 6,000 akanipatia. Nikapeleka na ile nimefanya work program kwa shule. Sasa nikawa request. Sasa jina langu likaingia kwa system. Sasa hapo Mungu pia akaguza ofisi, nikawa request, nikawaambia nilikuwa niingie kusoma 2013, lakini nimepoteza pesa, nimepitia shida. Wakakubali. Nikafanya semester yangu ya kwanza 2014 November. Hapo sasa ndio sasa nimeingia kwa shule 2014. Kupitia kwa kufanya kazi work program, kulima shamba ya shule. Nikipelekwa huko msituni kulima peke yangu, wengine wakiwa wanasoma darasani.
Sasa na hapa ulikuwa umeacha watoto na mume wako ambaye pia sasa hakuwa anaenda kanisa. Nani alikuwa anawashughulikia kwa mambo ya kiroho?
Watoto si walikuwa wanakaa tu, wanaenda kanisani siku ya Jumamosi. Hakuna mtu.
Walikuwa wanajipikia wao wenyewe.
Wenyewe. Kijana mkubwa alikuwa anapikia watoto, mtoto.
Na uhusiano wako na mume wako uliendeleaje wakati huo?
Sasa uhusiano nilipoenda shule ndio uhusiano ukakuwa mbaya zaidi. Ndio sasa akaanza kunichukia zaidi na kuniambia hauwezi fanikiwa. Hauwezi fanikiwa. Wewe ni mwanamke mjinga, mpumbavu. Wanawake wengine wanashughulikia watoto wao. Wanawake wengine wana invest kwa watoto wao. Lakini wewe mwanamke mjinga umeacha watoto, umeenda kusoma. Sasa ikakuwa ni vita kali. Ikakuwa ni shida kubwa.
Kwa hivyo mkakuwa maadui tuseme.
Alikuwa ni adui mkubwa.
Ukimwona hivi karibu utoroke ama unatoroka?
Ninatoroka.
Lakini kwa moyo wako ulikuwa umefanya uamuzi kwamba Utamtegemea Mungu kabisa.
Nilikuwa nimefanya uamuzi. Nitamtumikia Mungu. Na nitamfanyia hata chambo nitakapopitia changamoto gani, nitamtumikia Mungu.
Sasa ukapata marafiki wakaendelea kukulipia karo ama ulifanyaje?
Sasa hapo nilipoingia semester ya kwanza, sasa ndio vita ikaanza. Nikaambiwa sasa unapata kanisa ya kukushughulikia hapa, kukulipia school fees. Hapa utakaa ili ukose wale wa kukulipia school fees. Nitatoa watoto wangu niwapeleka kwa wazazi wangu. Wewe uone yule atakulipia ama uende huko ukakae huko.
Sasa hapo nikaona giza. Lakini nikaenda nikapiga magoti. Nikaambia Mungu. Na nilikuwa na 200 tu peke yake kwa mfuko. Na licha hayo yote alikuwa ananiambia ukikataa kwenda mimi nitakuua. Haki ya Mungu nitakuua. Sasa nikaogopa kifo. Kaambia Mungu, nifungulie mlango. Nitoke kwa hii nyumba. Wewe ndio utajua nitakula nini. Wewe ndio utaona mimi nimeamua kukutumikia. Sasa mtoto akafanya 8. Huyo kijana mwenye alikuwa anapikia mdogo wake. Ilipofika Januari akasema mimi watoto wangu nawachukua na wapelekea wazazi wangu nyumbani. Wewe enda ukaolewe na huyo Mungu. Mimi sitaki kukuona hapa. Nakumbuka ilikuwa siku ya Friday 2015 ikiwa tarehe 5. Kanipigia simu akaniambia pack everything, kwa sababu watoto wangu nawapeleka nyumbani kwa wazazi wangu. Na wewe kama unataka kwenda na watoto wako uende, kama hutaki sitaki kukuona, ni mimi nilikuleta hapa Mombasa. Sasa nikasema nitaenda wapi? Nikaenda nikapiga magoti nikaomba. Akaniambia uende kwa shule mahali watoto walikuwa wanasoma, uchukue report card zao. Unajua watoto walikuwa sponsored. Nilipoenda kuna pesa ilikuwa imebaki shilingi 500. Huyo mwenye shule akaniambia mimi siwezi kula pesa yako yenye ilibaki, kama umeamua kuchukua watoto wako kuna shilingi 500 ilikuwa imebaki. Nikachukua hiyo 500. Nikakuja nikaongeza na ile 200. Ilikuwa Friday na ananiambia kesho Saturday
unasafiri
mnaenda. Sasa nikapita kwa rafiki yangu mwenye tulikuwa tunaomba sana, nikamwambia Winnie, unajua nimeambiwa kesho sitakuwa hapa, sijui nitaenda wapi. Tukaenda tukaomba. Tulipoomba kidogo hivi nikapata nikipigiwa simu na pastor akiniambia, Veronicah, ninasikia uko na shida ya school fees. Si uende pale Nairobi Lang'ata ukauze vitabu upate school fees uende shule. Nikasema Mungu asante, umesikia maombi yangu. Badala sasa ya kwenda nyumbani ama kukosa mahali pa kwenda, nitaenda Nairobi kuuza vitabu kama literature evangelist. Sasa hiyo siku jioni mzee akakuja na bagi kubwa. Akaniambia pack everything. Kesho watoto wangu nawapeleka kwa wazazi wangu, wewe utaona mahali utaenda. Sasa namuuliza mimi, sasa unanisafirisha siku ya Sabato na mimi ninataka kumtumikia Mungu. Akaniambia nimesema kama hutaki sitaki kukuona kwa hii nyumba, utafute mahali, lakini mimi napeleka watoto wangu kwa wazazi. Sasa nikashukuru Mungu, nikasema Mungu, at least nitaenda Nairobi, kwa sababu hiyo ndio nilipigiwa simu nitafute pesa. Lakini kabla ya jioni nikaenda kanisani, maombi ilikuwa imeendelea, tukaomba. Nilikuwa naomba na mama mwingine, nikamwambia niombee, nataka kuenda Nairobi lakini sina fare. Na watoto wangu wanaenda nyumbani, niombee tu watoto waende salama na mimi nipate fare ili niende Nairobi kufanyia Mungu kazi ya kuuza vitabu. Huyu mama tukaomba tukamaliza, ilikuwa 10 days of prayer. Tulipomaliza kuomba, nikaona huyu mama akifungua kibeti, akaniambia ulisema huna fare ya kwenda Nairobi, chukua hii pesa. Imagine ilikuwa 1000. Na ile nilipewa kwa shule imekuwa
1500.
500, na ile nilikuwa nayo imekuwa sasa 1700. Nikasema Mungu asante. Sasa imefika pesa ya kwenda Nairobi.
Sababu pastor aliniambia utatafuta fare uende, hapo utapewa nyumba na jiko ya kupika, we mwenyewe utajitafutia chakula. Lakini ukipewa vitabu si utauza, utapata pesa ya kutumia. Sasa nikajua sasa Mungu amefungua mlango. Kwa sababu sikuwa na mahali pa kwenda na watoto Nairobi, sijui ninaenda wapi. Sasa nikasema watoto si wataenda, na mimi sasa nitaenda.
Lakini ulisikiaje kwa moyo wako ukiona kwamba sasa mnaachana, mnatengana, mnatenganishwa na watoto wako?
Niliambia watoto, huyo mkubwa alikuwa anaelewa. Nikamwambia ninaenda kuandalia makao. Mahali nitakuwa nitawachukua. Nyinyi enda tu, najua Mungu atanifungulia milango.
Na kweli walipelekwa nyumbani?
Walipelekwa nyumbani na siku ya Sabato. Sasa hapo nilienda kanisani, kanisa mahali nilikuwa naabudu. Hawakujua kama ninaenda. Ilikuwa siku ya handing over. Nikasimama, nikasalimia, nikawaambia nitaenda shule. Hawakujua yale ninapitia. Sasa hiyo saa 8 tikiti imekatwa ya kwenda nyumbani. Sasa maanake aliniambia kama uendi nitakuua. Sasa nikaogopa, nikamwambia tuende. Sasa nika pack everything vile aliniambia, pack hizo zote. Lakini ndani ya moyo wangu ninajua nikifika na kwa stage nitamwacha niende nipande gari ya kwenda Nairobi. Sasa tukaenda pamoja. Nilikuwa nimebeba tu nguo kidogo zangu za kubadilisha, lakini zingine nilikuwa nimepack vile aliniambia. Tulipokuwa sasa najua tunaenda. Nikamwambia natoka kidogo niende kununua credit. Nilipotoka sikurudi. Nikaenda kanisani. Hapo town kulikuwa kanisa ya SDA karibu. Kaenda nikaingia hapo. Yule pastor aliyenipigia simu akastuka, ni yeye alikuwa amenituma nikuje Nairobi. Kaniuliza, "Veronicah, how comes you are here?" Ikawa baada ya maombi nikamwelezea, nikamwambia sasa ilikuwa hivi na hivi, hata ni Mungu. Sasa nieleze vile nitafika Nairobi. Akapigia pastor mwenye alikuwa anasimamia vitabu wakati huo. Akamwambia kuna mtu nitatuma hapo mpatie vitabu aanze kuuza. Hiyo jioni nikapanda gari. Nilikuwa na ndugu yangu hapa Nairobi, nikampigia nikamwambia nimefika na nilikuwa naenda Lang'ata. Akanionyesha Lang'ata mahali iko. Na huyo pastor nikampigia simu. Kesho yake Monday nikapewa vitabu. Nikaanza kuuza.
Sasa huko umeishi Nairobi hapo awali?
Sijawahi.
Ulianzaje kuuza vitabu?
Sasa nilipofika Nairobi Lang'ata, Mungu alinitumia marafiki. Nilipata wasichana wengine hapo. Nilipopewa vitabu wakanionyesha vile tunaenda kwa maofisi. Wakanifundisha. Wakanifundisha wiki moja. Tunaenda hivi, tunaenda hivi, na wauliza hii stage, wananiambia nyumba nilikuwa najua ni Afya Center. Hapo ndio tulikuwa tunapandia gari ya kwenda Lang'ata. Sasa nikisumbuka ninajua nikifika mahali nauliza Afya Center ni wapi.
Unarudi pale.
Narudi Afya.
Alafu unaenda nyumbani.
Narudi Lang'ata.
Sasa tukienda kwa haraka kidogo. Wale watoto wako wapi kwa sasa?
Sasa hapo nilipofika Nairobi, Mungu alinifungulia milango. Vile ninakukumbusha, niliwaambia watoto ninaenda kuandalia makao. Mahali nitakuwa nitawaita. Nilipofika hapo Nairobi, na hapo nilipitia changamoto mahali nilikuwa nakaa. Nikauza vitabu za kwanza, pesa yote ikaibiwa.
Pole.
Yote mpaka ile nilikuwa nayo. Sasa Mungu tena akanisaidia. Pastor alikuwa kwa kanisa hiyo, akanisaidia. Nikamwambia nimeibiwa, akawekana pamoja na elders, wakaniletea chakula, wakanipatia pesa, nikaendelea na maisha. Sasa hapo nikiwa hapo Lang'ata, nikiendelea kuuza vitabu, nikapata rafiki yangu mmoja, akakuja hapo, alikuwa anasoma Bugema. Akaniambia, "Veronicah, unaweza fanya kazi ya uchaplain kwa shule? Niko na mahali nimeitwa niende kufanya chaplain, Lakini sioni kama nitaenda. Mimi siwezi kusoma irregular na nifanye kazi, unaweza enda? Nikamwambia ninaweza. Kaongea na huyo mwenye hiyo shule, akamwambia niende. Sasa nilipoenda kwa hiyo shule, nikapewa nyumba, nikapewa kitanda, nikapewa kila kitu na bado na mshahara. Sasa nikashukuru Mungu. Nilipoingia kazi nikamwambia niko na mtoto ako form 1. Akaniambia mlete, siwezi, ni mfanyikazi hapa.
Amen.
Nikaleta mtoto, akamvalisha uniform, akampatia kila kitu na mtoto akaingia shule. Na mtoto sasa hiyo pesa ilikuwa inatosha niende shule na nisomeshe mtoto huyo mmoja. Nilienda nikamchukua vile nilikuwa ninawaambia. Nilipopata kazi hivi, nikaenda nikaleta mtoto wangu huyo mkubwa. Huyo mwingine nikamwacha kwa sababu singeweza kubeba wote. Nikakaa, nikaendelea kufanya kazi. Sasa nikaenda kwa conference. Nikaongea na president, nikamwelezea, nikamwambia mimi ni mtumishi wa Mungu, ninafanya kazi mahali kwa shule ya mwenyewe. Na nikamwelezea maisha yangu, akaniambia pole, nitakutuma kwa shule ya kanisa uende kufanya kazi. Sasa aliponituma kwa hiyo shule, nikamwambia nilikuwa siendi shule, nilikuwa nasomesha mtoto. Sasa akaniambia nitakusaidia. Nilipoenda semester hiyo, imagine nimekaa miaka 2 nyumbani sisomi kwa sababu ya kusomesha kijana. Singeweza kwenda shule niache kumlipia school fees kijana mkubwa. Lakini sasa nilipotuma sasa kwa conference, nikaenda nikaleta ule sasa kijana mwingine mdogo. Sasa Watoto wangu wote.
Kwa hivyo sasa ukakuwa na watoto wako wote.
Sasa huyo mkubwa, sasa nilipoenda shule na Mungu akanifungulia mlango, nikakuwa sponsored sasa.
Amen.
Nikaanza kulipiwa na Women Ministry. Full time sponsor. Sasa ninakula shule, nalala shule. Sasa shida ya pesa.
Yale maisha ya kulima eka 2 yakaisha.
Ikaisha sasa. Sasa mimi na niliahidi Mungu, sitaona mtu akiteseka. Nikiona mtu ako na shida, nitamsaidia vile nimeteseka hivi. Ninajua shida ya mtu kuteseka hana school fees. Kwa hivyo nikasaidia wamama wengi, nikawaambia kuna njia mtu anaweza saidika apate school fees. Kwa hivyo fill these forms. Wamama wengi wakaanza kusaidika. Hata nikipata mtu akilia school fees, kwa sababu niliahidi Mungu nikiwa na kitu namwambia wacha nikuongezee.
Sasa Veronicah, story yako inaisha vizuri sana sababu unaniambia kwamba baada ya hizo dhiki zote ukapata faraja hata ya mume mpya tena.
Yes.
Ilikuwaje?
Sasa ikafika mahali sasa si yule ameoa.
Alioa.
Alioa, ameleta mke kwa hiyo nyumba yangu. Sasa na mimi nikasema si vyema mtu kukaa peke yake. Na mtu kuachana na mtu ni kama immorality, yani usherati, kama mtu ameenda nje. Nikasema sasa nami lazima nipate msaidizi wa kusaidiana kazi ya Mungu. Na nikaomba, nilikuwa naomba Mungu sana. Nikamwambia Mungu nisamee kwa sababu ile ilikuwa ni dhambi ya utoto. Kwa sababu Mungu hahesabu wakati wa ignorance, wakati ulikuwa hujui. Nikamwambia Mungu nisamee, nipate nianze maisha upya. Kwa sababu mtu anaweza anguka tena, si atainuka aendelee na safari. Sasa Mungu akanisaidia.
Amen.
Sasa nikaomba tena, ni Mungu akanipatia upavu wangu. Nikafanya harusi. Sasa ile unajua ilikuwa ni ya kutoroka nyumbani.
Sasa ukafanya harusi ya kweli.
Harusi ya kanisani na si usiku. Na hata nilialika marafiki, wachungaji. Sasa maisha, nimeendelea na maisha.
Sasa Veronicah, kuna yule ambaye anakutazama anasema, ai, yani nipitie hizo changamoto zote na tena niendelee kumwamini Mungu. Ni nini hasa kilikuwa siri yako?
Siri yangu ni Mungu. Nilikuwa najua Mungu hawezi akaniacha. Hata kama mwanadamu ataniacha, hata kama nitapitia shida na mateso, hata kama nitaachwa na marafiki, lakini Mungu hawezi akaniacha. Na kweli hakuniacha. Alinishika mkono, akaniongoza wakati mgumu, lakini mwisho wake nikaweza kuwa mshindi.
Na sitaacha huyo Mungu, nitamtumikia milele.
Hivyo sasa unasema kwamba yule mwingine pia kuna shida zake, anaweza kupata tumaini kwa Mungu?
Yes, anaweza tupata tumaini kwa sababu tusiweke matumaini yetu kwa mwanadamu. Tuweze kuweka matumaini yetu kwa Mungu. Yule anayekutesa kwa sababu ya imani, unaendelea kuomba na kumwambia Mungu, kama nilikosea mahali, Mungu nisamehe. Na uendelee kumtumikia Mungu. Shida sisiweze kukutenganisha na Mungu. Shida sikuweze kukusongeza karibu na Mungu. Kwa sababu wakati mgumu nilipokuwa napitia mateso, ndio ni wakati nilikuwa napata nguvu ya kusonga karibu sana na Mungu. Na kweli Mungu wetu ni mwaminifu. Hawezi akaacha mtu ambaye anamtegemea. Hawezi.
Naona umebeba Biblia, inamaanisha kwamba kuna fungu ambalo ukilikumbuka tu hivi, basi unajua kweli Mungu ni mwema.
Yes. Yes. Hilo fungu nilipokuwa nalisoma ni Jeremiah 29 verse 11. Jeremiah 29 verse 11 inasema hiyo verse nilipokuwa inaisoma nilikuwa naona my future. Inasema, let me start from 10. Inasema, the Lord says, when Babylonia is 70 years are over, I will show my concern for you and keep my promise to bring you back home. I alone knows the plans I have for you. I know that God alone knows the plans he has for me. So once I was reading, nilipokuwa nasoma hii, ilikuwa inanipa faraja na tumaini. Nikijua peke yangu ya kwamba Mungu peke yake ndiye anajua mipango anayenipangia. Inasema, the plans I have for you, plans to bring you prosperity and not disaster, plans to bring about the future you hope for. So the future I was hoping for, I knew that God would provide them.
Amen. Wow. Tunashukuru Mungu sana kwa huyu dada Veronicah Kwamboka ambaye ni mchungaji sasa pale Kabwathi Seventh Day Adventist School. Anasema kwamba alipitia changamoto nyingi sana. Hata zingine hakuzisema hapa. Sababu ni nyingi kweli. Kule kuteseka mpaka unakosa chakula, mpaka unaomba chakula, mpaka watu wanakuona kama adui, hata kuchekelewa kwamba umeamua kwenda kusomea upasta badala ya kusaidia watoto wako wasome. Basi hizo ni baadhi ya changamoto alipitia, lakini amesema kwamba aliposoma kile kitabu cha Yeremia 29 na mstari wa 11 inasema, ninajua yale maisha ya mbele nimekutayarishia. Sasa sijui kama wewe pia unapitia changamoto fulani, na unapoangalia unaona kwamba ni kama milango yote imefungwa, lakini nataka nikuambie hivi leo, huyo Mungu wa Veronicah bado yu hai, na ninajua kwa wakati wake atakufikia. Basi letu ni kukuombea kwamba usife moyo, usijitie kitanzi, usitoroke nyumbani, usifanye vitu ambavyo vitadhuru maisha yako. Umtegemee tu, sababu huyu Mungu siku yako ikifika, basi atakutendea mema. Lakini mpaka wakati huo tuwe waaminifu. Sasa basi tutakomea hapa siku ya leo. Tunakushukuru sana kwa kujiunga pamoja nasi. Tunaomba kwamba hata wewe siku moja utokeleze, ufike hapa, ufanye kipindi pamoja nasi. Sasa nakuombea mema na kutakia kila laheri kila wakati, mpaka siku nyingine ambapo tutakuwa na kipindi kama hiki. Na mpaka siku hiyo, Mungu akubariki na uendelee kutazama runinga ya Hope Channel Kenya. Dadangu, Mungu akubariki sana.
Nawe pia ubarikiwe.
Asante sana kwa kujileta.
Asante.
Tunashukuru.
Amen.